Naam, habari mtazamaji wa UhondoTV, tumekutana tena kwa mara nyingine katika Uhondo Michezoni ili kuweza kuyadadavua kwa undani yale ambayo yanakuwa yamejiri katika upande wa michezo. Jina langu naitwa Emmanuel Charles sambamba na mwenzangu Kevin Kimonga. Uko poa?
Niko salama kabisa.
Fresh kabisa eh? Naona ni siku nzuri kabisa hii ya leo.
Kabisa kabisa. Ni Alhamisi tulivu kabisa. Hatutaki utani, hatutaki mchezo.
Ni mwendo wa kazi tu.
Kabisa.
Haina noma. Na mtazamaji wa UhondoTV, hivi ndivyo ambavyo tunakukaribisha kuweza kuyatazama yale ambayo yamejiri katika Uhondo Michezoni. Lakini kwambie tu Uhondo Michezoni inapewa nguvu na Betika, ambao wanahakikisha kwamba maisha yako yanakuwa rahisi zaidi mara unapocheza Betika. Sasa ni kuelekeza jinsi ya kucheza Betika, kuingia uwanja wa mabingwa, fungua akaunti yako ya Betika kwa kutuma buku na kuendelea kupitia Tigo Pesa, kampuni namba 545454, kumbukumbu namba ni nambari yako ya simu. Papo hapo utapokea SMS ama ujumbe utakapokuwa umejiunga na Betika. Au unaweza kucheza pia kwa kuingia kwenye tovuti ya www.betika.co.tz ili uweze kucheza kwa uzuri zaidi. Mzigo upo, mechi zipo, jishindie pesa kama mnara wa Tigo Pesa. Maisha yanakuwa hivyo rahisi kupitia Betika. Tunapewa nguvu na Betika bwana, na kumbuka weekend hii kuna mechi ambazo zitapigwa. Kwa hiyo jukumu lako ni kwenda kucheza Betika ili kuanza kujihakikisha kwamba unaibuka na mkwanja, mamilioni yanaibuliwa pale pale.
Yeah. Kwa cha kufanya waendelee kujiunga kupitia Betika, mkwanja upo. Wazidi kucheza. Unajaribu bahati yako, uone utaangukia wapi.
Sio.
Kama utapata unapiga mtonyo mrefu, safi.
Nacheza mara nyingi uwezavyo ili kuhakikishia kwamba unashinda Betika. Sawa, tuanze moja kwa moja kuyatazama yale ambayo tuko nayo katika upande wa Uhondo Michezoni, na kubwa zaidi leo tunaanza kutazama kurejea kwa michezo hapa nchini Tanzania. Leo hatuendi mbali bwana, tuko hapa hapa tu nyumbani Tanzania. Sawa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametangaza kufikia tarehe 1 Juni 2020 michezo yote iweze kurejea.
Michezo pia nafahamu kila mmoja anapenda mchezo, hata wabunge wanaendaga kwenye michezo. Na katika trendi tuliyoiona Lafle, sina uhakika kama kuna mwanamchezo yoyote aliyefariki hapa Tanzania kwa corona. Kwa hiyo kuwa na michezo pia kunasaidia kufight corona. Na michezo iko mingi, kila mmoja na mchezo wake, lakini michezo ni kitu ambacho kinasaidia kupambana. Kwa hiyo nimeamua nayo michezo, kuna ligi daraja la kwanza, ligi la pili na kadhalika. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 nayo ianze.
Uamuzi wa Dr. John Magufuli ni wa kishujaa kweli kweli huu.
Kabisa, ni maamuzi mazuri. Sababu katika kipindi hiki tunaona corona, alisema wiki iliyopita kwamba kama akiona trending hii ya corona inazidi kuwa vizuri, hata kuna vitu baadhi hata virusi kama vyuo kufunguliwa na michezo. Tunaona kabisa amesema kuanzia Juni 1 michezo iendelee kama kawaida, lakini pia wanafunzi wa vyuo na form 6 waendelee na masomo kama kawaida.
Sawa, kubwa zaidi tukigusia kwenye upande wa michezo kuweza kurejea, na unapotazama michezo kurejea maana unagusia kuanzia ligi kuu, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, la nne mpaka ligi za mikoa, lakini pia michezo mavioni, vyo ambavyo vimeweza kufunguliwa. Tuanze kwa kutazama kwanza ligi daraja la kwanza kabla ya kuja kutazama ligi nyingine. Ligi daraja la kwanza impact yake itakuwa ni nini? Na ukumbuke kuwa ligi daraja la kwanza ni moja kati ya ligi ambazo usimamizi wake si mkubwa sana. Kitimamu, unafikiri watakuwa sawa kweli wachezaji katika hii ligi daraja la kwanza kurejea kipindi hiki ambapo ligi inakwenda kurejea sasa?
Kikubwa zaidi ni wachezaji kujielewa, kujitambua katika kipindi cha ambacho walikuwa hapo katika likizo ya muda mfupi kutokana na janga la corona. Sasa wachezaji kama alikuwa anafanya mazoezi yani wenyewe nyumbani kama nyumbani wanafanya mazoezi, lakini tunajua mazoezi ni kitu cha muhimu sana. Sasa katika michezo mtu ambaye hafanyi mazoezi hata akiingia uwanjani performance yake itakuwa ni tofauti na mtu yule ambaye alikuwa anafanya mazoezi. Kwa hiyo kama ligi daraja ya kwanza wachezaji walikuwa wanajitambua, hawaendi kucheza michezo huko, labda michezo wanasema cha ndimu wenyewe, mpira wa makaratasi, itakuwa ni bora zaidi kwa sababu walikuwa wanafanya mazoezi kwa uzuri zaidi. Hiyo itafanya performance yao uwanjani iwe nzuri zaidi tofauti na mwanzo.
Tuje kwenye ligi ambayo inatazamiwa na watu wengi sana na kila mtu atapenda kuiona ligi hii inarejea. Sasa ni furaha kubwa kwa wanamichezo wengi kuiweza kuiona ligi hii ama kuishuhudia ligi hii. Wenzetu kule Bundesliga Washaruhusu ligi yao kule Ujerumani. Sasa hivi nchini Tanzania ligi kuu soka Tanzania bara inakwenda kurejea. Ligi kuu soka Tanzania bara kurejea, hii inaleta manufaa gani sasa kwa wanamichezo kiujumla?
Kwanza kabisa kwa wanamichezo naona walikuwa wamebweteka sana. Watu wengi tulikuwa tu, yani tuseme mitaani unakuta kumepoa, hamna amshamsha kama ilivyokuwa zamani. Unaona, kwa kama michezo inarejea, Simba na Yanga utarudi tofauti na mwanzo. Wewe kipindi cha corona ulikuwa huwezi kukuta watu wakiwa wanazungumzia masuala ya michezo michezo. Kila mtu anazungumzia corona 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 corona. Kwa hiyo ligi zinaenda kurudi hiyo Juni 1. Kwa hiyo tutegemee makubwa, timu mbalimbali. Lakini pia tusisahau kwamba michezo mbalimbali sio ligi ya mpira tu peke yake, lakini pia michezo mbalimbali itakuwepo, itakuwa imefunguliwa. Basket, tennis, volleyball, michezo mbalimbali, sio mpira wa miguu peke yake. Kwa hiyo hilo ni jambo la heri kabisa, tumpongeze Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa uamuzi wake ambao ameufanya, ni jambo la heri.
Ligi inakwenda kurejea, lakini kama ambavyo rais amesema bado distance itaendelea kuzingatiwa. Distance kuendelea kuzingatiwa, it means kwamba idadi ya mashabiki inaweza ikawa ndogo ama huenda mashabiki wasiingie, kwa sababu hatujajua taratibu ambazo zimewekwa na Wizara ya Michezo pamoja na TFF, wao watakuja kutangaza baadaye. Lakini kwa sasa hivi tuweze kuzungumza tu kutokana na hiki ambacho rais kazungumza kuhusu distance, kwamba hii inaonyesha kwamba pengine mashabiki wanaweza kuwa wachache ama wasiingie kabisa. Bado ile ladha ya ligi itaendelea kukosekana ama tutapata ladha tu kwa kuangalia mpira kwenye TV.
Mpira ni mashabiki. Sawa, michezo ni mashabiki. Kwa hiyo ukiwa unacheza mpira, unafanya michezo bila mashabiki, unakuwa hufanyi lolote. Lakini pia mashabiki wanapoingia uwanjani tunawagusia katika upande wa mapato. Kwa hiyo mapato yanakuwa yanaingia serikalini kwa sababu wachezaji wanategemea pia pesa kutoka kwenye nini? Kutoka kwa mashabiki uwanjani wanaoingia uwanjani, kwa sababu katika percentage za wale watu ambao wanaingia uwanjani kuna hela ambayo inaingia katika mfuko wa TFF na kuna hela ambayo inaingia katika mfuko wa timu yenyewe husika. Kwa hiyo kwa kutokuwa na mashabiki uwanjani sio jambo zuri, lakini pia kwa kuepuka mikusanyiko na janga la corona ni njema pia kwa watu kujitenga, lakini kikubwa zaidi tuendelee kujikinga. Kama michezo imefunguliwa basi tusibweteke, tuendelee kujikinga. Sawa, tutaingia uwanjani, tutaruhusiwa. Basi tukiingia uwanjani tutumie sanitizer, sio unaziacha nyumbani. Unaona, unatembea nazo kama kawaida, ugonjwa bado upo. Sio ugonjwa umepotea, ugonjwa bado upo.
Tutazame kwenye upande wa ubora, tutegemee ligi ambazo zitakuwa na ubora, kwa sababu bado kuna masharti ambayo itabidi yazingatiwe. Kutakuwa na ubora wowote hapo?
Unajua mtu mpaka kufanya kitu kilichokuwa katika njia nyofu lazima amewekewa masharti kadhaa. Kwa hiyo kusipokuwa na masharti, kila mtu atafanya vile anavyojua yeye, vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo masharti yakiwekwa, mtu anajua kabisa mipaka yangu ipo hapa, mipaka yangu ipo hapa, hapa nisifike, hapa nifike. Hilo ni vyema. Yeah.
Rais amesema kuwa michezo inasaidia kuweza kuondoa magonjwa, inawezekana hata corona ikawa ni sehemu ya kuondoka tu, kwa sababu mtu anafanya mazoezi, ni rahisi zaidi kuweza kuondoa maradhi kama haya. Pengine kwa hili kulikuwa na sababu ya hapo awali kuweza kusimamisha michezo sasa?
Kutokana na kasi ilivyokuwa mwanzo na sasa hivi, ilikuwa ni sahihi kabisa kusitisha michezo na huduma mbalimbali, sawa. Sasa lakini sasa hivi naona maambukizi hayapo, hajashika kasi sana kama ilivyokuwa mwanzo.
Sawa, mara hii tupate maneno na maoni kutoka kwa mashabiki, halafu tutarejea kuja kuzungumza kwa upana zaidi.
Mimi kwa majina naitwa Bocha Mchina. Mimi kama mdau wa michezo kwa kweli nimewapokea vizuri. Ila tu cha kuasa kwamba wana michezo na sisi wote wa Tanzania kwa ujumla tuwe na umakini tu katika ile swala zima la ugonjwa wa COVID-19. Ila kwa kweli nimelipokea vizuri sana kwa sababu michezo ni burudani na michezo vile vile ni afya. Mtu unafanya michezo ina maana hata magonjwa pia yanakuwa mbali kidogo, yanakuwa kusogelei sogelei. Kwa hiyo ni vizuri, rais ameamua vizuri. Yani kwa kweli mpira ni kazi. Na nafikiri kwamba ligi iliposimama kila mchezaji alikuwa na akili timamu kwamba tumesimamisha ligi basi anafanya mazoezi yake binafsi. Kama mchezaji amejibweteka basi nafikiri ataona kwamba si vizuri. Lakini nadhani kama mchezaji anaelewa kwamba pale ile ni ndo kazi yake, mpira ni kazi yake, nadhani hawatakuwa na matatizo aina yote, ni kwamba mpira utakuwa wa kawaida tu. Mimi wana michezo wenzangu napenda kuambia kwamba hii kauli ya Mheshimiwa Rais tuipokee vizuri, ila tu pia tujihadhari na ugonjwa ambao tunao hivi sasa. Tusijibweteke tu kwa kuwa ndo tunataka tufurahie mipira na nini au michezo na nini afu tukasahau masuala ya ugonjwa. Ugonjwa kweli upo. Kwa hiyo inachotakiwa sisi kama wadau wa michezo tuwe Tuwe makini, tuna COVID-19.
Mimi naitwa Mfaume Matata aka Mzee wa Yanga. Kwa kweli maamuzi ya Magufuli nimepokea kwa furaha sana, kwa sababu ndio nilikuwa nasubiri. Kwa sababu kama asingeamua akasema kugawa tu ubingwa, wale wangepata ubingwa mezani. Lakini sasa hivi madhali karuhusu, ina maana kuwa sisi lazima tuchukue ubingwa. Sababu tumejipanga na tuko vizuri. Hizo mechi 11 iliyobaki hiyo lazima tuchukue ubingwa. Hiyo inategemea sasa na timu na wachezaji wenyewe. Kwa sababu kama mchezaji atakuwa na akili, kwa sababu mpira ni ajira. Mpira ni ajira, inategemea watu, wewe unavyojituma ndio unapata namba. Sasa kama utasema ulegelege basi inakula kwako. Na shauri tumepokea tufuate maagizo aliyotoa rais. Corona ipo na inaua, kwa hiyo tujikinge. Sio kama madhali wamesharuhusu tena mpira basi mtu ndio anajisahau, hauna barakoa kwenye mkusanyiko wa watu, unawe mikono, sanitizer unaacha nyumbani, itakugharimu. Madhali wamesharuhusu basi na sisi tuwe makini yani.
Asanteni sana wadau na mashabiki, kama ambavyo mmeweza kuzungumza hapo, wengi wameweza kugusia namna ya kuweza kujihadhari ama kuendelea kujihadhari na janga hili la corona, licha ya kwamba kupokea kwa furaha na kwa kiasi kubwa maamuzi ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini bado ameendelea kuhimiza kuendelea kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona na kujihadhari kwa kiasi kikubwa. Na mimi naweza kusema kwamba naungana na mashabiki kile ambacho wamekisema, tusisahau tukaje tukabweteka, kwa sababu michezo inaweza ikawa ni sehemu ambayo ikawa ni rahisi sisi kuweza kujisahau. Kwa hiyo kwa hili hapana, tuendelee kujikinga na kuchukua tahadhari zote. Na mashabiki wengi wakana kufurahishwa sana na kurejea kwa michezo hapa nchini Tanzania.
Mashabiki wanasema kwamba zamani, sawa, before hapa kabla rais hajatangaza kwamba michezo imefunguliwa, walikuwa wanarudi mapema kulala nyumbani kwao, wanarudi mapema kwa wake zao, lakini sasa hivi wanaona kabisa watakuwa wanakaa vijiweni, wanaenda kuangalia mechi, wanaenda wanafurahi, wanaenda maeneo tofauti tofauti kuenjoy
Nafikiri na hata haya masuala ya zinaa kidogo sasa hivi yataondoka. Kama alikuwa ashaanza kujitokeza basi yataondoka, kwa sababu watu walikuwa hawana sehemu za kuweza walau kuvutavuta muda. Unakuta mtu hana shughuli, inakuwa ni rahisi kuweza kushawishika kuingia kwenye vitendo vingine ambavyo sio stahiki.
kabisa. Kwa hiyo kwa mashabiki mbalimbali ambao wametoa maoni yao, tuna maoni ni mazuri, kila mtu ameongelea kwa upande wake jinsi anavyoona janga lilivyokuwa na rais jinsi alivyosema. Wenyewe wametoa ushauri wao, wametoa maoni yao, wametoa madukuduku yao. Kwa hiyo ni sahihi kwa upande wao. Lakini mimi kwa upande wangu naweza kusema kwamba tusijisahau sana.
Naam, shukrani Kevin Kimonga kwa kuweza kudadavua kwa uzuri hapo katika Uhondo Michezoni, na mpaka kufikia hapo tunakuwa hatuna jipya katika Uhondo Michezoni. Yapo mengi ya kuweza kuyajadili, lakini tumegusia kwa upana zaidi katika swala la kurejeshwa kwa michezo hapa nchini Tanzania kama ambavyo ameweza kutangaza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Asanteni sana kwa wote ambao mmeweza kufanikisha Uhondo Michezoni kuweza kuja vyema kabisa popote pale ulipo. Asante kwao Betika, kwa sababu kupitia Betika wao wanatuwezesha wewe kuweza kupata mamilioni na inakuwa rahisi zaidi kuweza kurahisisha maisha yako kupitia Betika. Shukrani sana sana kwao Betika kuwezesha Uhondo Michezoni kukuja vyema kabisa. Lakini shukrani za dhati ziende kwa ambaye amefanikisha sisi tuweze kuonekana. Huyu si mwingine ni Fadhili Komba, mimi napenda kumuita Fadri, kwa kuweza kufanikisha kabisa sisi tuweze kuonekana kwa uzuri kabisa, kwa sababu yeye kasimamia kule nyuma ya kamera. Asanteni sana, tukutane tena hapo kesho katika Uhondo Michezoni.